شيخنا حبيب القلوب. سلام سلام على شيخنا حبيب القلوب وأستاذنا. سلام سلام على شيخنا حبيب القلوب وأستاذنا. سلام سلام على شيخنا حبيب القلوب وأستاذنا.
Alhussein, sema kidogo tutoke. Hamisi,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza viongozi wetu kuhudhuria katika majlisi hii, lakini pia si majlisi tu, lakini pia tumepata dua, na sisi uchawi wetu ni dua, ndio silaha yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini Shekhe Hassan ameniongoza kunipa niseme, sababu yeye ndio sahibu makamu katika kituo hichi baada ya mzee wetu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke kufariki, na kabla hajafariki alimteua haswa kwamba yeye atakapokuwa ameondoka katika uhai, basi mtu atakayeshika makamu yake katika maeneo yetu haya ya dini alikuwa ni Sheikh Musa Kabeke ambaye ni mwanaye. Na baada ya kuwa Sheikh Musa atakapokuwa Mwenyezi Mungu akamchukua, basi makamu hayo atashika Sheikh Hassan Kabeke, na Mungu akawa amemchukua Sheikh Musa. Kwa Sheikh Hassan ndio akabaki na makamu haya katika kituo chetu hichi. Lakini pia yeye ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini asili alianzia hapa, yeye alikuwa ndio Sheikh wa kata hii Kibaraza. Kwa Sheikh wa kata hapa. Kwa karibuni katika kituo chetu hichi. Kituo chetu hichi ni kikubwa kwa sababu kina asili kama alivyosema mwenyewe, lakini pia kwa sababu ni usiku tu, lakini nyuma hapa tuna majengo ambaye ya madrasa ya watoto ambayo tuna majengo madarasa 6 na ofisi ya walimu kwa nyuma hapa. Lakini jengo hili ni jengo la kiibada. Hapa ni sehemu ya mambo ya tarika, sababu Sheikh wetu Sheikh Ibrahim yeye tarika yake alikuwa ni siku ya Alhamisi, na sehemu zingine ilikuwa ni siku ya Ijumaa kwa Sheikh Kiumbe na kadhalika. Kwa na sisi tumeishika ile kwamba siku ya Alhamisi ndio tawasul zinasomwa hapa. Kwa hapa hili jengo ni jengo ambalo tunafanya tawasul, lakini chumba hichi hapa ni chumba cha wageni, kwamba wageni wote wanapokuja, wanapokosa sehemu ya kufikia au walikuwa wanasafiri wamekwama, basi hufika hapa kituoni na wanahudumiwa kwa hali na mali mpaka wataposafiri. Lakini chumba cha pili hapo mnachokiona hapa ni eneo ambayo pia ni zawia ya kina mama na darasa la kina mama. Kwa sasa wako watoto wetu ambao wanaifanya mitihani, wameweka kambi hapa, vijana wa Kiislamu wanajisomea usiku. Kwa hiyo hichi ni kituo na msikiti kama mnavyouona huwa hapo umejitosheleza kwa kila kitu. Tuna kina mama zaidi ya kina mama 300. Lakini wanafunzi wadogo mngekuja Jumamosi na Jumapili mchana mngeona tuna wanafunzi zaidi ya 200 wapo katika kituo chetu, na tuna walimu 7. Lakini pia Shekhe ametusaidia, Shekhe wa mkoa wa Kigoma pia ameanza kuchukua watoto wetu ambaye wakitoka hapa wanaelekea kusoma pale Mahdi kwa Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Hassan Kibuye. Lakini pia na sisi tunafanya kazi hapa, kama nilipofika Mwanza mmeona kwa Sheikh Hassan Kabeke pale kuna msikiti na kituo cha malezi. Tunachukua vijana tunawaleta hapa, tunakaa nao hapa kwa miezi 6, tunawaangalia tabia, na baada ya hapo tunamsukumia Sheikh Hassan akiwalea pale. Wako vijana zaidi ya vijana waweza kufika 20 na kidogo, na tumewagawa maeneo mbalimbali.
Hapa kidogo kulikuwa kuna mambo ambayo ya ushindani wa ilmu. Ukienda kule kwa Sheikh Idris Abdul Muhsin, kule ilikuwa ni fani ya Qur'ani, tajwidi. Ukija kwa Sheikh Alfani mambo ya nahau nini. Sasa sisi huwa hatutaki kushindwa. Kwa hiyo tuliamua kuwachukua watoto wetu kwenda kuwapeleka kwenda kupata hivyo vitu fani. Kwa hiyo wako watoto ambao tumewapeleka kwa Sheikh Isa Uthmani mwenye Baraka Foundation, kwa Sheikh Koba kule wanachukua fani hiyo ya tajwidi na kadhalika, wana zaidi ya miaka 6 au 7 sasa wako kule. Lakini tumewapeleka watoto wetu wengine, tumewapeleka kule Zanzibar,
Sheikh Samir.
kwa Sheikh Samir wako kule wanachukua fani.
Na mwingine mwaka huu ameenda Yemen.
Kwa wengine tumewapeleka kwa Sheikh nani Said Muhammad Albidhi Kenya, na wengine tumewapeleka kwa Sheikh Hassan, ili fani zote ambazo watu wakitaka nahwu basi hapa iwepo, ukitaka sui sarafu iwepo hapa, chochote kitachotakiwa basi hapa kituoni kiwepo. Kwa hili ni jambo ambalo tunaendelea nalo kuhakikisha kwamba kituo kinasimama. Kwa hiyo lakini pia kwa sababu yeye ndio msimamizi wa kituo hichi, yeye ndio sahibu. Kwa hiyo yeye anapokuwepo hapa basi mimi sina la kusema kwake. Anapokuwa hayupo basi na mimi na nguruma kidogo. Lakini anapokuwepo mwenyewe kafika basi na sisi hapo utaratibu wetu, jambo lolote la kifamilia linalohusu familia wako wakubwa zetu wanasimamia, lakini jambo lolote linalohusu ilmu basi wa marejeo yetu ni kwa Sheikh Hassan Kabeke. Kwa hiyo ndio tunamuuliza unasema nini, ili silitaki, na sisi tunasamina na tunatii amri ya kiongozi.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio wasifu mfupi ambaye nipenda niseme. Sasa alipoona ameniambia kwamba mimi tena niseme, nikaona bwana anataka kwa sababu sahibu mwenyewe ndio yupo, alafu ananipa mimi niseme, nikaona hapana. Basi kwa amri yake, kwa sababu alinipa niseme, basi na mimi nimeamua niseme kidogo hivyo. Basi kama kuna jambo lolote nitakuwa nimelikosea, yeye kwa sababu ndio sahibu mwenyewe ataliongezea, atalijazia inshallah. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana. Mwenyezi Mungu alipeni kila la kheri.
Naam.
Sisi hata kama ni mapasha, lakini tunaheshimiana. Tunaheshimiana, atakalosema basi ndo kasema. Hata tucharuke namna gani, yeye akishasema basi sisi wote tunanyamaza kimya, tunatii amri ya kiongozi wetu. Kwa basi haya ndio tumeona niyaseme, lakini niombe radhi kwa kuchelewa. Makimia ameniambia, aliponiambia basi hapo hapo nikaanza safari ya kutoka kijijini na kurudi hapa kwa ajili ya wageni na kumpokea Saidi kesho. Basi nikaona na mimi nihudhurie, ingawa nimechelewa, nianze kumwomba yeye radhi yeye sahibu, alafu niombe na nyinyi wageni atuombee radhi kwa kuchelewa sisi wadogo. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Sisi.